KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kikawaida mwanzo mzuri ni nusu kumaliza kazi, lakini imetokea bahati mbaya, tumefungwa, lakini tuna timu nzuri, tutaweza kuendelea na mashindano na kufika robo finali.
Lawama zote hizo ambazo unazisikia za mashabiki wa Simba, pengine ulivyoona na ulivyotazama wewe, ni ubora wa kocha ama pengine ni nafasi alizozitumia za wachezaji ndio zimeangusha leo?
Labda niseme ni siku tu, siku haikuwa ya kwetu, ndio maana sawa. Sasa tumewasikia wanachama, tutaifanyia kazi, tutaangalia.
Utalifanyia kazi swala la mwalimu?
Mimi sina shida na mwalimu, tusubiri tu ili timu itakaa vizuri.
Wapo baadhi ambao wanalalamika kwamba mna maneno mengi endapo mkiwa mnasajili, lakini mnaletea wachezaji ambao si wazuri.
Nini?
Wapo ambao wanalalamika kwamba wachezaji mnawaletea mnasifu sana, lakini uwanjani hawana kitu.
Sasa unajua ukishafungwa kunakuwa na lawama 50. Ukishinda kila mtu anasahau kwamba mchezaji kacheza vipi. Hata kati ya goli 4 hizo tungepata goli 2 bado kungesingekuwa na makelele, lakini ndio mpira. Unaona, huwezi ukafurahi kila siku, lazima umshukuru Mungu kila kilichopatikana.
Mzee Azim, wengi walikuwa wanaona kundi la mtani wenu wa jadi Yanga jana ndio kama kundi gumu. Yeye amepata matokeo, lakini kwenu ikaonekana kama Simba ana nafasi nyepesi zaidi kuliko kulinganisha na mpinzani wake. Lakini so far Simba ndio timu pekee ambayo kwenye kundi lake imepoteza. Unadhani nini kimekwamisha leo?
Nasema tu ni siku mbaya kwa Simba leo. Tumekosa magoli mengi na tukafungwa goli ambalo halikuwa na kasi yote, lakini basi ndio matokeo ya mpira. Yanga ameshinda, inatutia na hamasa kwamba na sisi tufanye vizuri. Kwa hiyo haina shida.
Kwa namna ambavyo umekiona kikosi chako kikicheza, unaona mna nafasi ya kwenda robo finali kwa namna ambavyo kikosi kimecheza?
Tunayo nafasi na tutaweza kuwafunga hawa hawa kule kwao. Hiyo nakwambia wazi. Kwa hiyo watu wawe na subra.
Wengi wanasema kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini wanasikitishwa zaidi na namna Simba alivyocheza.
Asanteni.
Wewe kwa namna alivyocheza Simba umeridhika?
Simba wamecheza vizuri, ndio maana wamekosa magoli mengi. Kama wasingecheza vizuri wasingepata nafasi za zile nafasi ambazo wamekosa. Kwa hiyo Simba wamecheza vizuri lakini siku ndio haikuwa ya kwetu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.